Critical people, talk about politicians, because I'm pretty sure they play a huge role in regards to the situation that we are in as a country. What are the solutions? Over to you, Zubeida.
Asante sana Noah. Bila shaka tunatumai kwamba kutoka kikao hiki tutaweza kupata suluhu ya hali tuliyokwayo sasa hivi, na ndiposa tukawaalika wageni hawa tuko nao studioni hii leo waweze kudadavua swala hili na kutueleza hali tuliyokwayo sasa hivi iko vipi, ni vipi tutajikwamua kama taifa kutokana na, ndio upande mmoja maandamano, kila mmoja ana haki ya kuandamana, na awali tumeelezwa kwamba maandamano yamezaa matunda katika nyakati za awali, lakini wakati ambapo kuna uharibifu na watu kuaga dunia, suluhu itakuwa ni gani? Na ndiposa tuko naye Mheshimiwa Geoffrey Ruku ambaye ni mbunge wa Mbeere North, ambaye amewasilisha bungeni mswada wa kutaka kubadilisha mambo kadha wa kadha yanayohusiana na maandamano. Asante sana mheshimiwa kwa kuendelea kuwa nasi katika studio zetu. Na vile vile kando yake tuko naye Enoch Makanga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama na masuala ya ugaidi vile vile. Asante sana kwa kuwa nasi Enoch katika kipindi hiki.
Shukuru.
Vile vile tumeungana naye Mheshimiwa Eddy Oketch ambaye ni seneta wa Migori. Asante sana kwa kuwa nasi.
Nashukuru Zubeida.
Migori kuna samaki ama umetuletea nini?
Samaki na omena.
Na omena. Nimejifunza kula omena. Awali nilikuwa naogopa kula omena, lakini siku hizi nala omena.
Hapo sawa kabisa.
Na vile vile tuko naye Joshua Changwony ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Creco. Creco ni muungano ambao unahamasisha umma na kuelimisha umma kuhusu katiba. Asante sana kwa kuwa nasi katika studio zetu vile vile.
Karibu Zubeida.
Na labda tumalizie kwa kile ambacho Enoch alikuwa akikisema, kisha tuje kwake mheshimiwa kuhusiana na mswada, na vile vile utueleze hali iko vipi katika eneo la Nyanza, kwa sababu mtandaoni tumeona wiki hii eneo la Nyanza limekuwa likitrend, wengi wakihisi kwamba eneo hilo ni kana kwamba linalengwa. Je, kuna ukweli wowote? Tutakuja kwako muda usio mrefu. Enoch, ulikuwa ukizungumza kuhusu maandamano ukisema kwamba umma bado haujahamasishwa kujua tofauti ya maandamano na uharibifu wa mali, lakini ukatueleza vile vile kuna taratibu ambazo zinastahili kufuatwa na raia na vile vile polisi wakati wa maandamano. Tueleze, ulikuwa umepiga hatua ya kwanza, lakini kwa wale ambao wamejiunga nasi kwa sasa, labda unaweza kutangulia.
Bado nashukuru sana. Nilikuwa nasema ya kwamba mahali tumefika kama nchi, lazima viongozi wale watu ambao wamechaguliwa kama viongozi, kama waheshimiwa wale niko nao, wakati wanapata nafasi ya kuongea na raia, waeleze majukumu zao kama wameamua kufanya maandamano, ni vitu gani ambao wanaruhusiwa kufanya, ni vitu gani hawaruhusiwi kufanya. Then wakati wameamua kwamba wanataka kwenda kufanya maandamano, waambiwe ya kwamba uharibifu wa mali hairuhusiwi. Then baada ya hao kusema ya kwamba kutakuwa na maandamano, nilikuwa nimesema kama kwa mfano Kamkunji. So jambo la kwanza ilikuwa ni kwamba paka wafahamishe idara ya polisi ya kwamba kutakuwa na maandamano siku ya Jumamosi kuanzia saa 5 mpaka saa 8 ama saa 10. Then baada ya kupewa namna hiyo, hasa polisi wanafanya kile inaitwa risk assessment, waangalie waone ya kwamba ni watu wangapi wanaweza kuwa watakuja, tutajipanga namna gani. Kama vile mheshimiwa alikuwa anasema ya kwamba ile maandamano ilikuwa inatakana ikuwe Jumatano, ya? Uliona sisi akisema ya kwamba walikuwa wamejipanga, watapanga watu kuanzia saa 10 usiku. Sasa hiyo mpangilio ninakwambia kwamba lazima wakubwa wa polisi wajipange, waone itakuwa namna gani. Then kutoka hapo sasa maandamano yameanza. Wakati maandamano yameanza na polisi nitakana wakuje waangalie haya maandamano, wakisha ya kwamba watu wanafanya picketing na hakuna mtu anaharibu mali ya mtu kwa roho safi bila kushika mali ya mtu. Hiyo ni mara ya kwanza. Then second level ni kwamba kama watu hawatafanya vile walikuwa wamesema ya kwamba wanataka kufanya, lazima paka watangaziwe, waambiwe ya kwamba mnaamrishwa ya kwamba mu disperse muende nyumbani, ama tutawadisperse, wakuwe communicated to. Then baada ya kuwa communicated to, watu waondoke. Na wasipoondoka sasa, the next level ni kwamba polisi nitakana watumie ile gari la kutupa nini, ile la kutupa maji, ili kujaribu kusukuma watu wafanye nini, watu waende. Then kutoka hapo sasa waanze kutumia nini, rubber bullets. Then ya mwisho kabisa ile tunaita ya kwamba nao last resort ni kutumia nini, ni kutumia risasi. Na kama watumia risasi si kuua, ni kudisable tu, maybe kupiga mguu ama kupiga mkono, kitu kama namna hiyo. Lakini sasa ile kitu tumekuwa nayo, utaona ya kwamba tumefika mahali ambapo utapata ya kwamba badala ya watu kufanya maandamano, watu wanaonyesha ile chuki wako nayo kwa polisi.
Na ndio tunasema ya kwamba haitakikani kuwe namna hiyo. Sisi tunataka tukuwe na good faith, watu wakuwe na imani na polisi, ili kama kuna jambo lolote litokea, raia watoke pale waende waambie polisi, ya jamani bwana, jirani yangu bwana anauza bangi, jirani yangu ni terrorist. Tukuwe na ile trust. Lakini sasa tukienda vile tunaenda namna hii, inamaanisha ya kwamba sasa itakuwa ni ngumu. Then jambo la tatu, tuliona kijana mmoja akipigwa kule Kisumu na mapolice officers karibu 6, wanamtoa kwa nyumba, wanamtandika.
Naam.
Sasa hapo ndio unaona ya kwamba ikifika pale unaona ya kwamba sheria za human rights hapo imenuka.
Naam, Seneta, eneo la Migori wengi, si Migori peke yake, eneo la Nyanza wengi wamedai kwamba limekuwa likilengwa hususan na maafisa wa polisi, na Bwana Enoch amezungumza kuhusu namna imeonekana kama kwamba maandamano hayo yanatumiwa kama nafasi ya makabiliano baina ya polisi na raia. Upande mmoja tunaona raia wanatupa mawe, upande mwingine polisi wanatuhumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya wale waandamanaji. Je, unaamini kweli eneo la Nyanza linalengwa na kwa nini? Hali iko vipi kwa sasa?
Asante sana Zubeida. Vile maandamano ilianza, tuliona kwamba constituency mingi sana zilitokeleza kwenda kwa hii maandamano. Tulikuwa na maandamano kote nchini. In fact, ukiangalia maandamano ambayo zimekuja baada ya maandamano ambayo tulikuwa nazo kwanza mwezi wa tatu, tumeona kwamba maandamano ilikuwa pahali kama Nyeri, maandamano ilikuwa pahali kama Meru, maandamano ilikuwa Emali ambayo iko katika kaunti ya Makueni, maandamano imekuwa Nairobi, karibu constituencies za Nairobi, na maandamano imekuwa Kisii, maandamano imekuwa Mombasa. Na ukiangalia katika ile idadi ya watu ambao wamepigwa marisasi, tena uangalia katika wale watu ambao wamekufa kwa kupigwa marisasi, sio ukiangalia katika news zetu zote, newsroom zote ukiangalia nchini, hakuna pahali tumeona news imeandikwa kwamba kuna watu wamekufa 5, 6 kwa sababu walipigwa mawe. Kuna watu wamekufa 5, kujeruhiwa polisi moja mbili, tumeona moja mbili ambao wamejeruhiwa, ambao tunasema hatujui kama walipigwa mawe ama walianguka wakikimbia, hatujui majeraha hayo yalitoka wapi, lakini tumeona gun wounds ambao ziko kwa watu ambao wamekufa.
Lakini kuna polisi ambao wamejeruhiwa kwa mawe.
Alafu ukiangalia idadi ya watu ambao wamekufa Nyanza na idadi ambao watu ambao wamepigwa risasi Nyanza ni mingi kuliko idadi ya pale pengine. Hiyo ni ya kwanza. Alafu ya pili, tumeona kwamba maandamano yanaisha kitu saa 12 ama saa 1 usiku, na polisi bado, katika picha zenyu za wanahabari tunaona polisi bado wameenda mpaka vijijini kwa nyumba za watu, wanapiga watu kwa hizo manyumba, wanadhulumu watu kwa hizo nyumba. Hiyo inamaanisha nini? Na vitendo kama hivi vinaendelea mpaka the next day baada ya maandamano. Kama saa hizi utapata kwamba through the weekend unapata kwamba pahali kama Kisumu, pahali kama Migori, pahali kama Homa Bay tumekuwa na hivi vitendo ambao polisi wanaendelea kudhulumu wananchi, ingawa hizo siku ambazo sio siku za maandamano. Sasa hiyo ndio maana tunasema kwamba Nyanza ni kama inalengwa na serikali ya William Ruto ili wadhulumiwe katika hii maandamano. Na hii shida pia tunaiona kwamba inakuja na wanahabari pia, kwa sababu ukiashiria maneno ya uandamanaji utapata kwamba ukiangalia Al Jazeera wanakuambia kwamba Wakenya wanaandamana kwa sababu ya mambo ya gharama ya maisha imeenda juu. Ukiangalia CNN ambao mimi huwa naangalia pia, wanakuambia kwamba Wakenya wanaandamana kwa sababu gharama ya maisha imeenda juu. Ukienda BBC ni the same. Na ukikuja kwa local media zetu unasikia kwamba Azimio protest, maandamano ya watu wa Azimio. Hiyo inafanya state inaanza kutarget watu wa Azimio kwamba ndio watu wanaandamana. Na hiyo si ukweli. Maandamano ambayo yanaendelea kwa Kenya kwa sasa, Zubeida, ni maandamano ya Wakenya ambayo wanahisi kwamba hii serikali iliwadanganya wakati wa uchaguzi, ikawaambia itawatendea hii na hii na ile, na haiwatendei. Ndio maana watu wametoka nje waandamane ili gharama ya maisha iende chini.
Na kabla usonge sana mheshimiwa, naona unatikisa kichwa ni kana kwamba hukubaliani naye. Unaamini kwamba eneo la Nyanza ndilo linalengwa zaidi katika haya maandamano, kabla hata tuzamie zaidi yale ambayo yanajiri?
Siasa ya Kenya ama siasa ya Azimio kwanza imeshika mizizi pale Nyanza. Hiyo ndio ukweli, na ndio maana tumeona pale Kisumu kumekuwa na furugu, kumekuwa na fitina, kumekuwa na maandamano ambayo si ya amani.
Na pia ukiangalia hapa Nairobi mahali ile area ambao
Ngome.
Azimio iko na wafuasi wengi, ndio maana tumeona, ndio mahali tumeona kuna maandamano ambayo iko na furugu, iko na fitina na iko na vitisho mingi. Hata kama tuliona hii Express Highway ilifamiwa kwa nguvu zaidi, lakini uchunguzi ambao umeofanywa umeonyesha ya kwamba wale walikuwa katika hii Express Highway walikuwa wametolewa kona tofauti tofauti ya hii jiji yetu ya Nairobi ili waende wafanye yale ambayo walifanya, uharibifu ya hali ya juu zaidi. Kwa hivyo unajua sisi kama viongozi lazima tuweze kusema ukweli. Na ndio maana sisi kama mlengo wetu tunasema ya kwamba tutawaambia Wakenya ukweli, hata kama hiyo ukweli ni chungu namna gani, lazima tuseme ukweli kila wakati. Ukweli ni kwamba kila Mkenya ako na haki ya kufanya maandamano, lakini hiyo lazima afanye maandamano kwa njia ya amani na kwa njia ambayo haina ile silaha ambazo unapepa wakati ya maandamano. Na silaha ni kuanzia mawe, kuanzia marungu, kuanzia moto, hiyo yote ni silaha. Na ndio hiyo katiba ambaye inatuelezea hayo. Ukiangalia ile kipengele ya 37 inasema Mkenya ako na haki, lakini kabla hata iseme maneno ya maandamano inaweka lazima ikuwe amani na lazima ikuwe haina silaha. Na ni ukweli kwamba Kenya inaweza fika mahali ambapo wananchi watakuwa wanafanya maandamano ambayo ni ya amani. Ndugu yangu amesema vile mimi nilikuwa nimesema, lakini mimi nasema namna hii. Nasema ya kwamba kama maandamano haijasitizwa na Azimio, sisi katika mrengo wa Kenya Kwanza tulikuwa tayari kuhakikisha kwamba tuko na wale ambao tunaita na kimombo peace marshals, wananchi ambao wamejitolea kulinda mali, kulinda maisha na kuhakikisha hakutakuwa na vita na furugu yoyote katika jiji yetu ya Nairobi, ambao watatokea wakiwa na nguo ambazo zimeandikwa maneno mzuri ya amani, na watakuwa wanatoa maneno ambayo ni ya amani na kuhakikisha ya kwamba wanazuia yale ambayo inaweza toa furugu, inaweza toa kuhakikisha kwamba barabara zimefungwa, magari yanachomwa, kuhakikisha hakuna kitu kama ambayo inawafanyika.
Naam. Lakini hilo ni jukumu la polisi, kwa sababu ninapoona kwamba kuna hiki kipengee ambacho tumekipeperusha sasa hivi kwenye runinga, kuna sheria kuhusu amani ambacho kipengee 56 kinazungumza na kutoa taratibu za namna nidhamu ama amani na utulivu unastahili kudumishwa, na sidhani kwamba hilo ni jukumu la raia au mtu yeyote kuchagua kwamba raia fulani polisi ndio wanastahili kushirikiana na wale waandamanaji katika kudumisha amani na utulivu.
Kabla hata tufike kwa polisi, kila Mkenya hako na jukumu ya kuhakikisha tunalinda amani katika zile sehemu zetu mahali tunaishi.
Lakini si kusema kwamba upande fulani wa kisiasa uchague watu wa kudumisha amani. Naam.
Uko na jukumu wewe kama mwananchi wa Kenya kuhakikisha mahali unaishi amani inadumishwa.
Naam. Naam.
Hata kama ndio maana katika hii Kenya yetu tuko na ile mpangilio tunasema mpangilio wa nyumba kumi.
Naam.
Kwa nini tuko na mpangilio wa nyumba kumi ambao tunasema nyumba kumi sijuane, wewe unaitwa nani, unaitwa nani, mnaishi na nani?
Na nadhani hilo ni tofauti na vile ambavyo unasema kwamba kuweka kikundi fulani.
Ni juu ya kuhakikisha amani iko.
Naam.
Tumeona ya kwamba ile furugu ambayo inatokea katika hii maandamano ya Azimio, watu wamekufa wengi, wamepoteza maisha yao, mali imeharibiwa mingi ya thamani ya juu.
Naam.
Sisi ambao tunapenda amani na tunataka kudumisha amani katika eneo zetu mahali tunaishi, tunasema ndio hiyo wananchi kunao watakuwa wanaleta furugu, wanaakisha moto kwa barabara, wanafunga barabara na mawe. Wakifunga barabara na mawe, sisi tunatokea tunatoa yale mawe tunaweka kando.
Naam, upande wa Azimio.
Wakiakisha hiyo inaweza leta hata inasaidia. Unajua sio jukumu ya wananchi kuhakikisha kazi ya polisi ni kazi ngumu.
Naam, wacha tumsikize.
Polisi wako na familia, polisi Ni vijana wetu, ni watu wa jamii, tukiwasaidia kwa yale hata kuna hii ingine mfumo ambao unaitwa community policing.
Naam.
Kuna community policing, kuna nyumba kumi.
Naam, wacha tumsikize kwa sababu tunaenda mapumzikoni.
Community policing ni jukumu ya mwananchi kutoa ile information ya kwamba hapa kutaenda namna gani, hapa kutaenda namna gani.
Naam. Kuna na ni kweli
Sasa wananchi wale wanapenda amani wanajitokeza, na ndio tunasema tuko tayari kujitokeza kesho asubuhi, I mean Jumatatu, Jumatano asubuhi kuhakikisha moto ikiakishwa namna hii katika barabara zetu tunazima.
mnazima. Hebu tumsikize mheshimiwa seneta. Naam.
Zubeida, unajua tuko hapa na tunapoashiria haya maneno ya uchungu ni kwamba mtu kama ndugu yangu Mheshimiwa Geoffrey ni kama hajaenda pahali Mkenya amepigwa bunduki, ako na majeraha kwa vile tunaongea kwa sasa, hajaenda kwa familia ambazo mtu mama kama wewe ama baba kama yeye amepoteza mtoto wake. Hata baada ya maandamano kama saa hizi vile tuko hapa, wewe kwako inaweza kuwa tu normal day kwa sababu vitu zinaendelea, lakini huyo mama ama huyo baba uchungu ambaye ako nayo saa hizi, ambaye ako nayo kwa nyumba yake, boma ambayo imepoteza mtu, nakwambia Zubeida, ni uchungu. Na ukiona kwamba mtu kama mheshimiwa mwenzangu ambayo alihapa akichukua Biblia akisema kwamba atalinda hii katiba, president wake ambayo ni Ruto pia alihapa kwamba atalinda hii katiba, anaanza kukuambia kwamba mtu ambaye amekufa unaweza linganisha na mali ambayo imepotea kidogo, hata kama ni kidogo, hata kama ni mingi, they are the same. You can't equate the same. They are not the same. Kuna mtu amekufa hapa, alafu unaona the head of state anasema kwamba polisi wamefanya kazi nzuri kupiga hao watu risasi. Saizi hapo unasikia kwamba anasema ukweli ati hao waandamanaji wanaendanga na silaha. Unajua kila pahali tukitaka kupata information ambayo imemithilishwa vizuri, tunaangalia katika vyumba vya habari. Nionyeshe clip moja kwa vyomba vya habari, iwe KTN, iwe Citizen, iwe wapi, ambao uliona mwandamanaji akitoka kwa nyumba yake kama amebeba mawe.
Lakini tumewaona wakitupa mawe wakati wa maandamano.
Hizo mawe, ngoja ndio nakuja. Hakuna mtu ametoka kwa nyumba yake kama amebeba mawe ama silaha yoyote ile akienda maandamano. Watu wanaendanga kwa hizi maandamano kama wako very peaceful, wako na amani, wanaanza kutembea. Mimi mwenyewe nimeenda maandamano mara mingi na mara mingi polisi wamenidhulumu kwa sababu unaanza kutembea, watu wanaenda penye wanaenda polepole. Polisi anakuona unatembea, anaanza kupiga tear gas. Polisi anaona kuona unatembea, anaanza kupiga rubber bullet. Polisi anakuona unatembea, anaanza kurusha risasi. What do you do as a Kenyan at that moment? Kwa sababu kitu ambayo ndugu yangu Ruku anasahau ni kwamba ile kazi anafanya kama mbunge kwa hii nchi, ama ile kazi president anafanya kwa hii nchi, mwajiria wako ni huyu mtu wa chini ambaye unaita common man huko, ambaye sasa wewe umegeuka na yeye. Kama ameona kwamba huwezi fanya kazi yako, alikuajiri ukapromise kwamba unaweza kufanya hii, utapatia watu wa bodaboda ambayo na tunatumia stima, utapatia mama mboga pesa kama hii, utapatia sijui kikundi hipi pesa, alafu ameona kwamba haufanyi kazi yako. Hata wewe saizi umekuwa umeajiriwa na KTN, wakiona kwamba huwezi fanya kazi yako, bosi wako atakwambia let's have a conversation, sisi tunakutaka kutoa kwa kazi kwa sababu hutaki kufanya kazi yako. Sasa kama bosi amekuja kuongea na wewe na umechukua silaha umeanza kupiga nao bosi wako, ndio inafika pale unaona kwamba vijana ili wajikinge wajilinde wenyewe kama boss wetu wanaanza kutupiana mawe.
Naam.
Kama hawangekuwa wanapiga waandamanaji. Mimi kuna hata siku moja nakwambia Zubeida, tulitoka hapa tukaenda Imara Daima. Tulienda maandamano masaa mangapi?
Naam.
Mawili. Kufika Kware, polisi wakaanza kututupia risasi. Polisi wakaanza kututupia tear gas. What were we supposed to do at that point?
Hebu shikilia hapo, tutakuwa tukirudi. Naona Joshua anataka kuchangia hili haswa, tufanyeje? Kwa sababu kulikuwa na awamu ambayo ilitolewa ya mazungumzo haikufua dafu. Sasa hivi imekuwa ni nyakati ambapo maandamano yakiandaliwa ni makabiliano, na upande mwingine mwananchi analilia gharama ya juu ya maisha. Suluhu tutaipata vipi? Vile vile tutakuwa tukisikiza wananchi wako naye Beki baadaye katika matangazo haya, lakini tuingie madukani, tutakuwa tukirudi muda usiokuwa mrefu. Changia vile vile mtazamaji katika mada yetu. Maandamano yamekuathiri vipi? Maandamano haya yamekuathiri vipi? Na vile vile unadhani suluhu ya kudumu itakuwa ni gani? Kushiriki ni rahisi, tuelekezee ujumbe wako bila malipo. Nambari ni 22155 kwenye mtandao wa Twitter. Vile vile unaweza kutupata @KTNNewsKE ukitumia hashtag the impact au hashtag maandamano. Tutakuwa tukisoma kauli zako baadaye, usiende mbali.